Tafadhali bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, kisha like na ukomenti. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho amenipatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nataka nije kusema kitu juu ya huyu nabii IPM, nabii IPM. Hakika katika watu ambao nilikuwa ninawakubali mwanzo, nilikuwa nakubali mwanzo IPM ni mmoja wa manabii ambaye nilikuwa namkubali na namfuatilia kwa sehemu. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ninaona kama vile huyu baba yangu anaendelea kurudi nyuma. Huyu baba yangu anaendelea kurudi nyuma. Kwa kweli inafika hatua mpaka mtu unaona ugumu kumsema mtu ambaye anakuzidi kiumri, anakuzidi hata kihuduma, anakuzidi, anapata unafika muda unakuwa kuna ugumu wa kumsema, lakini kuna fukuto ambayo inakuwa ndani, ambalo huwa linasukuma mtu kusema kila ambacho anachoweza kusema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kuangalia namna wanavyoenenda, na ukiangalia Biblia namna inavyosema, yaani unaona kabisa wako tofauti kabisa, wako tofauti kabisa. Kwa kitu kimoja ambacho nataka niseme juu kwake na kwa wengine. Kuna kauli ambayo napenda kusema kwamba kuna wachungaji ambao wanazuka, watumishi wa Mungu ambao wanazuka. Hakuna mtumishi ambaye anazuka. Kwa nini? Hakuna mtumishi ambaye anazuka. Kila mmoja ameitwa na Mungu. Ameitwa nini? Ameitwa na Mungu. Lakini kuna utofauti katika kuitwa, kuna utofauti. Kuna mtu ambaye anaitwa na Mungu, baadaye anasubiri maelekezo. Maelekezo nini? Maelekezo ya Mungu. Mungu anamwelekeza nini juu ya utumishi ambao amemuitia. Lakini kuna mwingine akiitwa na Mungu hana muda wa kumsikiliza Mungu juu ya kile ambacho nini? Juu ya kile ambacho ameitiwa. Nami nadhani ase kwa nyie kaka zetu ama nyie baba zetu ambao mmetutangulia, naona ndio kitu ambacho kiko kwenu. Yaani mmeitwa na Mungu, lakini kama vile Mungu mmemweka pembeni. Mmemweka nini? Mmemweka pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafundisho ambayo mnafundisha, kwa sababu ya mafundisho ambayo mnafundisha. Kuna kipindi nilisikiaga nikanyamaza juu IPM, jua ni juu ya somo lile, kwa somo ambalo aliwahi kutoa kuwa jua ni juu ya kafara, kwamba ise kwamba sijui hapana hamasisha watu nini, kuambia watu kwamba kafara ambayo inayofaa ni ipi, kafara ambayo inayofaa ni ipi. Anaenda kuelekeza. Juzi tena nimemsikia anasema kuhusu nini? Kuhusu shetani. Shetani hakusema uongo pale kwenye bustani ya Edeni. Hakusema nini? Hakusema uongo pale kwenye bustani ya Edeni. Swali moja nataka nimuulize huyu IPM. Shetani hakusema uongo. Mungu alipomwambia Adamu na Hawa kwamba siku atakapokula matunda ya mti ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika watakufa. Kama shetani hakusema uongo, mbona pale alipokuja kumuuliza Eva kwa kupitia nyoka, alipomuuliza kwamba Mungu amewaambia nini, Eva akamwambia kile ambacho Mungu amewaambia juu ya vyakula ambavyo wanapaswa kula. Lakini shetani alisemaje kupitia nyoka? Alisema kwamba Mungu amesema nini? Mungu amewadanganya, amesema uongo. Kwa sababu gani? Anajua siku mtakapokula tu mtafumbua nini? Mtafumbuliwa macho. Lakini ile habari ya kufa yeye aliikanusha kwamba kwenye ile habari ya kufa Mungu amesema nini? Mungu amesema uongo. Kama shetani alisema ukweli, ukweli wake uko wapi? Ukweli wake uko wapi? Mbona alikanusha kile ambacho Mungu alikisema kwamba hakika siku mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtakufa.
Hakika mtakufa. Shetani alikuja kuthibitisha hilo kwamba ndiyo kweli mtakufa. Hilo swali alilikwepa, hilo alikwepa, lakini akawaambia kwamba sasa Mungu anajua siku ambapo mtakapokula matunda mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Nanyi nini? Nanyi mtakuwa kama Mungu. Huo sisi tupo kama Mungu kwa namna gani? Tupo kama Mungu kwa namna gani? Maana kuanzia mwanzo Mungu ametumba kwa mfano wake. Tangu mwanzo Mungu ametumba nini? Mungu ametumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ni lipi ambalo shetani alikuja kulisema ambalo lilikuwa Mungu ambalo kwamba amelificha kwamba sasa sisi Mungu alikuwa ametuficha kwamba sisi sio nini? Sisi sio kama yeye. Ni lipi? Ni lipi? Mbona yote ni yale yale ambayo Mungu aliyasema. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenu nyie ambao mmetutangulia. Kwa kweli na sisi kama kusema tutasema bila kujali lolote, bila kujali lolote, maadamu tu tunasimamia kwenye neno, maadamu tunasimamia kwenye neno, tutasema ili kwamba ikiwezekana, hata kama sio nyie, hata kama sio nyie, maana nyie mnajua kile ambacho mnachokifanya. Kwa wale ambao wanaoamini, hata mtu mmoja, hata nini, hata mtu mmoja. Mimi nakumbuka kipindi Mungu ananiita kwenye uchungaji, kipindi Mungu ananiita kwenye uchungaji kwamba nifungue huduma. Mungu aliponiita kwenye uchungaji, kuna nini? Kuna agizo ambalo nipa, kuna agizo ambalo nipa. Na sababu ya injili hii ambayo ni ya kweli, ambayo ni ya kweli, ambayo watu wengi hawataki, watu wengi hawaitaki, ya kuhusu ni kuhusu kukataa mapambo, wanawake kuhusu kufunika vichwa. Watu wengi hawataki mambo kama hayo, lakini hii ndio ambayo Mungu ambaye niambia mimi kipindi mimi Mungu ananiita kwenye huduma, yaani mimi nilikuwa nishasema kwamba wanawake kuvaa suruali hakuna shida, hakuna shida. Mimi nilikuwa nishasema hivyo, lakini Mungu aliponielekeza, nikamwelewa nini? Nikamwelewa Mungu, nikamwelewa Mungu. Kwa sababu chuo chenye cha Biblia ambacho nilichosoma, unakuta mwalimu anakuja kukufundisha amevaa suruali, mwalimu wa kike anakuja kukufundisha amevaa nini? Amevaa suruali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni kawaida, nilikuwa naona ni kawaida, nilikuwa naona ni kawaida. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, Mungu akaniondoa katika mafundisho hayo. Mungu akaniondoa katika mafundisho hayo, kwamba kila ambacho ulifundishwa kule si chenyewe, si chenyewe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anaangalia neno lake. Najua wanadamu wengi hatutaki kwenda sawa sawa na neno la Mungu. Tunataka neno la Mungu litufuate sisi na sio sisi tufuate, na sio sisi tufuate neno la Mungu. Unapojitahidi kusema mtu, kuambia watu kurudi kwenye neno la Mungu, wanakuona kama wewe ni kichaa na umechanganyikiwa, umechanganyikiwa. Lakini katika hilo hakuna jipya, katika hilo hakuna jipya. Hata manabii wa zamani ndivyo walivyowafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo katika hilo hakuna jipya. Kitu kingine ambacho anapenda kuwauliza nyie baba zetu na kaka zetu ambao mmetutangulia katika huduma na katika utumishi. Hivi Biblia ambayo mnaisoma nyie ndio ambayo tunaisoma sisi, ama nyie mabiblia yenu ambayo mnaisoma? Biblia mnaisoma nyie ndio Biblia ambayo tunaisoma sisi, ama kuna Biblia yenu ambayo mnaisoma? Kwa sababu gani? Tukiangalia mafundisho yenu na tukiangalia kwenye Biblia ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Nami mimi nitazidi kusisitiza jua ni juu ya wale ambao wanapenda kwa kuwa roho zao. Ogopa sana watumishi ambao mawazo yao ni hapa duniani, mawazo yao ni hapa nini? Ni hapa duniani. Ogopa sana, ogopa sana. Mtu ambaye anakufundisha mambo ya dunia, mambo ya dunia. Yaani muogope nini? Muogope sana. Mimi katika hilo kuhusu nini? Kuhusu mali za dunia. Mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi wala sina haja ya kupigia kelele mali za dunia, kwa sababu najua Yesu alifanyika maskini ili kwamba mimi niwe tajiri. Yesu alifanyika maskini ili kwamba mimi niwe tajiri. Na fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo naamini kwa muda wake Mungu atanipatia. Japo sio kipaumbele, sio kipaumbele changu, sio kipaumbele changu. Japo mwanzo ilikuwa ni kipaumbele changu, mwanzo ilikuwa kipaumbele changu kabla Mungu haja nini haja niweka darasani na kunifundisha namna gani ya kusimama na yeye. Mwanzo kwa kipaumbele changu. Lakini siku moja nikalala, nikaota. Siku moja nikaota Mungu alinitokea kwa njia ya mama yangu. Mungu alinitokea kwa njia ya mama yangu, nimelala usiku, anamuona mama anakuja ananiita Jackson, Jackson. Naitika kwenye ndoto naitika, ananiambia, "Jackson, hatumtumikii Mungu ili kwamba tuwe matajiri.
Hatumtumikii Mungu ili kwamba nini? Ili kwamba tuwe nini? Tuwe matajiri. Hicho kipindi nilikuwa bado sijawa mchungaji bado, nilikuwa sijawa mchungaji bado, bado ni mwinjilisti, bado ni mwinjilisti, bado ni mwinjilisti. Lakini najua Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi yake. Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo nami nimekuwa na nitaendelea kukua na kwa kujua kwamba sisi hatumtumikii Mungu ili kwamba tuwe matajiri. Hapana. Sisi tunamtumikia Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ili kwamba Mungu aseme na sisi, aseme na sisi na sisi tuseme, tuambie watu wake dhambi zao na uovu ni na uovu wao. Kama nyewe wakubwa zetu, mmeona kwamba sasa maisha dunia ni ya fahari, maisha dunia ni ya fahari, mmeshikamana na mambo ya dunia, lakini kwetu sisi, anasema kwetu sisi, kwa sababu najua kuna wengine wako nyuma yangu na kuna wengine wako mbele yangu, kuna wengine wako mbele yangu ambao wanahubiri hiki ambacho nachohubiri, wanahubiri ambacho nachohubiri. Kwa hiyo lazima tuwe makini, lazima tuwe makini, tusiwapoteze wana wa Mungu, tusiwapoteze wana wa Mungu. Kitabu kile cha Mathayo 16, Mathayo 16:26, Yesu anasema itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote baadaye akaipata sana na hasara ya nafsi yake? Itamsaidia nini? Ama mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Hakuna kitu cha kutoa ambacho inaweza kuwa nini, kinaweza kuwa ni badala ya nafsi yako. Na kwenye kile kitabu cha kitabu kile cha Ayubu 28:13, Ayubu 28:13, neno la Mungu nasema mwanadamu haijui thamani yake, mwanadamu haijui thamani yake, wala thamani yake haimo katika nini? Katika vitu vilivyo nini? Vilivyo hai, bali yasema haiko kwetu. Kwa hiyo mwanadamu mwenyewe haijui nini? Haijui thamani yake. Thamani yako sio sawa na pesa ambayo unaipigania, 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 unaipigania. Hapana, hapana. Na alafu kitu kingine tena ambacho napenda kusikia watu wanasema kwamba unamsema mtumishi wa Mungu ili kwamba upate watu ambao wanaoangalia wengi, viewers wawe nini? Wawe wengi. Ndugu zangu wase, kama wapo watu wa namna hiyo, lakini sio mimi, lakini sio mimi. Mimi nasema kile ambacho Mungu ananisukuma kusema. Kwa sababu gani? Hata video moja tu hapa, video moja kuipandisha mtandaoni, video moja kuipandisha mtandaoni, video moja inagharimu 5,000. Video ni video moja ya dakika 16 inagharimu 5,000. Kwa hiyo hiyo YouTube ambayo labda sijajua ambao tayari ambao wameshalipwa, labda wanalipwa, sijui mimi bado sijalipwa, mimi bado sijalipwa, na sio matazamio yangu na wala sio nini, wala sio lengo langu kwamba sina angalia kulipwa. Hapana. Na mimi kile ambacho Mungu amenipatia kinatosha, kile ambacho Mungu amenipatia kinatosha, na baraka zangu mimi zipo kwa Mungu, hazipo sehemu yoyote ile. Baraka zangu zipo kwa Mungu, namtegemea Mungu na Mungu ataendelea kuwa tegemeo langu, Mungu ataendelea kuwa tegemeo langu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu habari za Mungu, lazima tuwafundishe watu habari za Mungu ili kwamba waokoe nafsi zao, sio kwenda kuwafundisha mambo ya dunia. Yani siku zote basi sasa waanze kufundisha hata utakatifu, waambie waache mambo ya uzinzi, waambieni waache mambo ni mambo ya mapambo, mambo ya mapambo ya dunia, mambo ya mapambo ya dunia. Mwanamke, maana wanawake ndio wahanga kwenye mapambo. Lakini ukisoma Biblia, imesema namna ya mwanamke kujipamba. Kujipamba kwa mwanamke sio kwa kusuka nywele, wala sio kwa kutilia dhahabu. Huko sio kujipamba kwa mwanamke. Mwanamke ajipambe kwa mavazi yanayostiri mwili pamoja na adabu nzuri. Hiyo ndio pambo la mwanamke. Mwanamke akiwa na adabu nzuri atakuwa kila mwanaume atamtaka, kila mwanaume atamtaka, atatamani awe nini? Au atatamaniwa na kila mwanaume na kila mwanaume, sababu hakuna mtu ambaye anapenda kumuoa mwanamke ambaye ana tabia nzuri. Kwa hiyo pambo la mwanamke ni tabia nini? Ni tabia nzuri, tabia nzuri. Lakini namna mnavyowafundisha hawa kwamba kujiremba, matokeo yake wamekuwa wahuni, watu ambao watumika hovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanawaangalia, watu wengi wanawaangalia na wanavutia watu wengi. Wakishavutia watu wengi wanatongozwa sana, wakishatongozwa ndipo Wanapoingia kwenye mambo haya ya uzinzi na uasherati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya majipambo ambao wanajipamba hivi. Kama tungekuwa na sisi tunahamasisha na kuwafundisha wanawake kwamba sio wavae mavazi ya kufunika mili, na waweke hadi ninja, waweke nini, labda waweke ninja kama wenzetu wanawake zao wanavyofanya hivi. Najua uzinzi ungekuwepo, lakini ingekuwa ni sio kama ulivyo sasa, sio kama ulivyo sasa. Maana kwa vitu vingi ambavyo vinavyoendelea mpaka unasema sasa hii dunia inakwenda wapi? Hii dunia inakwenda wapi? Unapiga picha, unavuta picha miaka 20 mbele itakuweje? Miaka 20 mbele itakuweje? Ama miaka 10 tu mbele itakuweje? Itakuwa ni hatari, itakuwa ni hatari. Kwa hiyo tuwafundishe watu habari za Mungu, tuwafundishe habari za Mungu na habari za wokovu, sio mambo ya dunia hii, sio mambo ya dunia hii, bali tuwafundishe wamsubirie Yesu, wamsubirie Yesu, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kizuri kama siku Yesu akija kwamba na sisi tuwe washindi, Yesu atunyakue, na sisi twende tukamlaki mawinguni. Hicho ndio ni kitu kikubwa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunastahili kufundisha watu wamtazamie Yesu. Hayo ndio mambo ambayo tufundisha, lakini sio nini, sio mambo mengine ambayo tunakuwa tunahamasishana ambayo sio mazuri na hayampendezi Mungu. Lazima ujiulize kama kiongozi IPM, lazima ujiulize, na watu wengine pia lazima ujiulize, hivi hawa ambao Mungu amenipatia hawa washirika ambao amenipatia, ninawaongoza kuwapeleka wapi? Kwenye mafanikio ya dunia ama kwenda mbinguni? Lazima ujiulize unawaongoza kuwapeleka wapi? Lazima ujiulize unawaongoza kuwapeleka wapi? Naomba unisamehe kwa sababu labda sababu nimetaja jina lako katika video yangu hii, unisamehe sana kama utakereka sababu nimetaja jina lako kwenye video hii, unisamehe sana. Lakini habari ni habari, ndio hiyo, na sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu, si kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Basi Mungu awabariki sana. Leo nitaishia hapo. Nitaendelea kuleta masomo mengine kwa kadri Mungu atakavyozidi kuniwezesha. Nitaendelea kuleta masomo katika chaneli hii ya Moto wa Injili TV. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.